Familia ya mwenda zake, kanisa letu takatifu la PAG Kenya, wazee wa tamaduni, wachumi bosi na ukoo, hamjambo? Hamjambo tena? Halo, nitachukua muda mfupi sana kuongea maneno machache kuhusu huyu mzee. This man lying there aliniingiza mimi kwa siasa. Alikuja kwa ofisi yangu Eldoret na mzee mwingine anaitwa Agimi na Chegero na mzee mwingine anaitwa Kitunguru na mzee mwingine anaitwa. Wakati nimesikia ametoweka, nimesikia uchungu sana, kwa sababu yeye ndiye ameniingiza kwa siasa and he has left me in the muddy waters of politics. Hii siasa ni tamu na tena ni chungu na inauma, si mchezo. Sasa mzee, to report you to speak to me in death, to remind me of the past and to guide me the way forward. It has not been easy. Mzee alikuwa mkali, is no nonsense man. This mzee is no nonsense. Anasema maneno kama yalivyo. Yeye hata nilikuwa naogopa yeye sana. Hata siku moja akaniambia, akaniuliza, wewe ni Mnandi ama wewe ni Maragoli? Nikamwambia mimi ni kati nao ndio. Lakini alinifanyia kampeni, ametoweka, lakini ameniwacha kwa kiti when I'm doing my third term in parliament. This is a wonderful man. The family, I pray for you and I think you'll be all right. Uzuri namwacha kama mko miaka ya kutosha ya kupigania hii kiti kurudisha. Hand over, hand over, hand over. Barangani? Hand over Karani? Nje Melama. So come up. Come up. Kila mara mimi nimesema hivi, sitaki kuongea siasa kwa matanga, lakini kwa sababu nimeguza kidogo, wacha nijibu kidogo. Stima ilikuwa ngumu sana kupatikana katika area hii, lakini mimi nimetengeneza. I'm the member of the Energy Committee in Parliament and I'm the vice chairman. That's why now we are getting reward. If you are not a member of any youth committee anywhere, you don't get anywhere. Sasa mimi nimepewa, na mimi nimeenda kwa sana nyumbani kwake. I went there. Nimetuma watu huko. Alikuwa off guard, off the nini, off the tip of the extension of power. Nimemtengenezea mpaka kwa nyumba yake. Miti inakuja next week or next week but one. Because we have Kaminori, it is taken care of. Cheptemet is taken care of. Mwembe hapa is taken care of. Kimunyunyu, is it Kimunyunyu? Kimunyunyu is somewhere here. Kimunyunyu. Hapa kwa nani? Kwa Mama Maragwa. There is going to be power. Nini, Kitambazi, there is going to be power. I'm going to like this place. And I will make sure that Tambua location and any other location in this constituency is well done in terms of power supply. I will not discriminate anybody. I have put here, I have been given about 16 high mast, high mast, high mast, floodlight. Nimeweka mmoja hapa Muhaya, nimeweka moja Kinu, tunaweza kuweka Isaide. Street lights are going to come from hapo Jebrok mpaka kwa Sena nyumbani. Na hizo street lights ni za solar. Hakuna mtu atalipa, ni za solar. So let's be fair with other people. When you talk about things that are not there, you don't know, ask. And Jeff says we have put floodlight. Munzali, we have put floodlight. Gambogi have put floodlight. The solar. And if you steal solar light, If you steal, the way kuna watu wengine wanaenda wanachokora chokora. We have put coordinates on those floodlights. We shall trace you up to your house. If you steal, if you take one, we shall trace you up to your house. And we shall take you, utaenda korokoroni, ukae huko mpaka siku ile tutapata street light nyingine. Now, there is, in this constituency we have been behind in terms of power and in terms of education. Tumekuwa nyuma sana. Lakini for the first time in history, we have started leading the county of Vihiga in education. We were number one with a very high ranking mark kwa maneno ya education. Our schools did very well. And I gave them enough bursary. Ya haikuwa enough, lakini we gave enough bursary. Kibarakwa imefanya vizuri. Sande Godi amefanya vizuri, Goibei imefanya vizuri, Singoi imefanya vizuri, Kaimosi imefanya vizuri, Nyangori imefanya vizuri. We have done very well in education, and I want to ensure that we maintain the standard. I want to say thank you and kudos to teachers of this constituency. Mungu ambariki wale walimu, mmefanya kazi mzuri. Barabara, we have negotiated. I have negotiated Jebrok Hamisi Road. Na kwa sababu inapita kwangu, nimenegotiate pia Munzazi Banja Road. But I put priority on this Jebrok Hamisi Road. His Excellency the President has assured me he's coming to talk about it when he comes to open the market. That that road will be tarmac and we shall have the same tarmac going up to Kilitu in the future. So those who are complaining about the road, complain for a short while. Continue complaining so that I can work hard. About Maragoli, wazee wa Maragoli, you are doing a good job. Asante sana kwa kazi mnafanya.
Mudavi, Mutavi.
Mimi nimetengenezea nyinyi kiwanja hapo Iweye, 1 acre, free of charge.
Village, yeah.
Mfanyie huko tabia zenu, maneno yenu ya kitamaduni. So that msiende kwa shule kufanyia huko something tradition. So I'm giving you 1 acre. I'm going to give you a title deed in the next few days. I've applied for a title deed in the name of Maragoli culture. Hapo Iweye, 1 acre. Mfanyie kazi huko. Sawa sawa? And it's because I recognize what you are doing for the people in this county. Maalum, maalum. Maalum sasa kuna kumwe. This is what is there. We have passed the law. The law has passed.
Nakam.
Hii ni yangu. Hello. Asante sana. Asante sana. Secondary school. Bursary za secondary school. Mtaanza kupata forms this Friday. Maana watoto wengi wafanye nini wasome.
Tafadhali. Tafadhali.
Alafu utasema Maneno ya bursary.
Tafadhali.
Nimesema bursary ya secondary school.
Yes.
Unajua watu wengine wasikizi maneno alafu anakuja kusema sikuona form. Fomu za bursary za secondary school zinatolewa wiki hii. Watu watatembea humu humu na kupeana bursary ya secondary school. Hiyo pesa tumepata na iko kwa account. Watoto wasome na waendelee. Sawa sawa? Mungu awabariki.
Asante.